Mtu akiweka hela mfukoni,
You see, if somebody put money in their pocket, even when they go to Kariakoo, they have 2 million in their pocket.
hata akienda Kariakoo ana milioni 2 mfukoni, akitembea moyo wake wote uko kwenye milioni 2.
If they walk, their whole heart is in 2 million.
Anatembea, anaongea na wewe, lakini moyo wake, mawazo yake yako hapa.
They walk, they speak with you, but their heart, their thoughts are in the pockets.
Mungu anataka moyo wako uhame kwa mchumba wako, uhame kwa mke wako, uhame kwenye hela yako, uhame kwenye gari yako, uhame kwenye nguo yako, uhamie kwake.
God wants your heart to shift from your fiance, shift from your wife, shift from your money, shift from your car, shift from your clothes, and shift back to Him.
Ndio maana Yesu anasema nyinyi msihangaikie maisha, mle nini, mvae nini, wala msifanye wasiwasi, lakini tafuteni kwanza ufalme wake, na haya yote mtazidishiwa.
That's what Jesus is saying. Do not worry for life, what to eat, what to wear. Do not even worry, but seek first His kingdom, and the rest they'll be multiplied to you.
Wengine wanafikiri ufalme wake kutafuta ni usiku kucha unaomba na kulia, unaomba na kulia.
Other thing of seeking for kingdom is the whole night you pray and cry. You pray and cry.
Ndugu yangu, wapo watu wengi wanaomba sana, lakini hawajauona ufalme bado.
My brother, there are most people who cry a lot, but they have never seen the kingdom yet.
Wengine wanafikiri kuwa na ufalme wake ni kusoma Biblia usiku na mchana.
Other thing, having his kingdom is reading the Bible day and night.
Ni jambo jema, ni sehemu yake, lakini ufalme wa Mungu ni moyo wako kukamilika kwa Mungu.
It's a good thing. It's its part. But the kingdom of God is your heart to be perfected to God.